Any title.
Bubosi.
Being a boss.
Kama ulikia hapa na bubosi, utarudia gisi ulikuja.
If you came here with being a boss, you go back the same way you came inside.
Hii ni kitu nakwambia kweli.
This is something I'm telling you.
Kama ulikuja na maheshima, utarudia gisi ulikuja.
If you came with a lot of respect, you go the same way you came in.
Hakuna bosi mnyumba ya Mungu, hakuna vya maheshima mnyumba ya Mungu.
There is not any boss in the house of the Lord. There is not any kind of title in the house of the Lord.
Sema amena.
Say amen.
Nani anabisha? Sema amen.
Say amen.
Daudi alicheza na manguo ikaanguka.
David was dancing and all the clothes came off.
Wewe ni nani?
Who are you?
Amen, amen.
Amen.
Wewe ni nani?
Who are you?
Kama uko hapa, Mungu amekuleta hapa siku ya leo.
If you're here and God brought you here today, when the singer says, stand up and let's dance for God, what are you waiting for?
Waimbaji wakisema tusimame tumchezee Bwana, unasubiri nini? Why unaikaa?
Why are you sitting down?
Why are you here?
Jua nini uko hapa?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
If the singer say, let's dance for Jesus, and you're sitting down, who you dancing for?
Kama wanasema tushimame tu dance na uko naikaa chini, uko anachezea nani?
Amen.
Amen.
So here we're here to dance for God.
Tuko hapa kumchezea Mungu.
And we need to show it to God that we're interested in Him.
Na ifo tumuoneshe Mungu tuko hapa kumchezea.
We need to show God that we are here for Him.
Ifo tumuoneshe kama tuko hapa juu yake.
We are not here to be bossy around.
Hatuko hapa kukuwa boss.
We are here to praise the living God. Say amen.
Say amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo nikisema amen, kama wewe usemi amen, ndakurudilia useme amen mpaka utasema amen.
So when I say amen, if you don't say amen, I will come to you and you have to say amen. Till you say amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tupige mikono juu ya Yesu. Yes, anastahili. Kwa hiyo sote tujifunge na kamba ya Yesu, tuingie sisi wote katika movement moja.
Just all be together in Jesus. So we can all be in one movement.
Wewe ukipima tuingie katika movement moja na Yesu, I'm telling you hautatoka hivyo hivyo.
If you are just in the same movement with Jesus, then you cannot go back the same way you came in.
Utatoka unajifeel there's something in you.
Utatoka unasikia pako kitu ndani yako.
Amen, amen.
Amen.
Lakini ukitoka baridi baridi, uko unaangalia.
But if you come here just call, you're just looking at people, looking left and right, looking at your neighbors.
Uko unaangalia, ona ule. Ona ule. Who is coming in?
Najua nakuya inside.
Utabakia hivyo na utarudia hivyo.
You stay the same and you go back the same.
Amen.
Amen.
Na wale wa kufanya fuyo, nikikuona unafanya fuyo ndakuitisha huku mbele.
And the people that are making any noise, if you're doing any noise, you come at the front.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Leo ni Roho anaongoza.
Today the spirit that is leading, you go outside if you are making any noise.
Ukifanya fuyo na kutoa nchi, nakwambia uende kwanza nje, ukimaliza kelele ndio utarudi.
And when you finish, you come back inside.
Hapa tunakuja kumwabudu Yesu na tunapaswa tutie heshima mbele za Yesu.
We came here to praise God. And we need to have the respect in front of God.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ni muda mzuri tena kualika waimbaji wetu, watatuingiza katika nyimbo za wokovu na praise and worship mara moja, na sote tukisimama tukimwimbia huyu Bwana.
This is a good time to invite our choir. They will give us praise and worship. And it will be good if everyone stand up and
Tupige mikono kwa ajili